Ujenzi wa daraja la kutoka kisiwani Mombasa hadi Likoni unatarajiwa kuanza baada ya serikali kuweka makubaliano na nchi ya Japan. Mradi huu unaokisiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 50 utakuwa kivutio kikuu Mombasa na hata kuchangia kuboresha uchumi wa ukanda wa pwani na hata kote Afrika Mashariki. Huyu hapa mwanahabari wetu wa pwani Kevin Mutai na taarifa zaidi.
Mwaka 2019 serikali ya Jubilee ilitia saini mkopo wa shilingi bilioni 53 na shirika la JICA kutoka Japan ili kufanikisha ujenzi wa daraja kuu la kutoka kisiwani hadi Likoni. Januari mwaka huu, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen naye pia akaweka makubaliano na shirika hilo kufanikisha miradi tofauti ikiwemo daraja hilo. Ni daraja ambalo wizara hiyo inasema litakuwa ndefu zaidi, kilomita 1 likipita juu ya bahari Hindi. Ujenzi utaanza eneo la King'orani kwenye barabara ya Lumumba na kupita juu ya kituo cha shirika la reli, barabara ya Moi Avenue hadi eneo la Ganjoni. Litapinda kulia na kuelekea hadi Liwatoni. Kutoka hapo litapita juu ya bahari Hindi na kutua Likoni karibu na shule ya msingi ya Javi la Wageni na kuungana na barabara kuu ya Dongo Kundu eneo la Ziwani.
So ukiwa unaenda Ukunda mfano, badala ya kuwaste time hapa ferry, direct to Ukunda watumia kama dakika 15 abiria atakuwa shafika.
Myself as a person, when I think about going to Likoni, the ferry just kills the whole morale of going. So it is a good project if and only if it will materialize, because that's the question.
Litakuwa na sehemu ya magari na nyingine ya watu kutembelea. Daraja hilo pia litakuwa na sehemu yenye mita 69 ili kutoa nafasi ya meli kuingia na kutoka bandarini Mombasa.
So naomba kwamba wazingatie tu ile mambo yao ambayo walituahidi wakati ya kampeni kwamba wakitujengea barabara kama hiyo wasitutoze ushuru wowote.
Mradi huo wa mabilioni ya pesa utaathiri sehemu mbalimbali kama vile barabara ya Moi Avenue, Machakos, Lumumba, Mnazi Moja na hata Mtongwe huko Likoni. Kadhalika, vifaa vya umeme na mawasiliano, vituo vya kupakua samaki na shule zipatazo 7 za umma pia zitaathirika. Asilimia kubwa ya makazi yatahamishwa kisiwani, hasa katika mtaa wa Majengo, ikisemekana kuna zaidi ya shilingi bilioni 8.7 ambazo zimetengewa fidia kwa watakaoathirika.
Compensation should have started any time from June of last year. Until today, there's been no communication. The only thing we see is reports on the newspapers, and we have no idea what is happening. At the same time, we were told we can't sell our property because the data has been taken. So we're just there. We don't know what's happening. We're just in the dark.
Mpango wa ujenzi wa daraja hilo ulianza mwaka 1984 ukitazamiwa kuitwa kivuko cha Likoni, ila hadi sasa imechukua miaka 40 kukumbatiwa. Daraja hilo litachangia kuinua uchumi wa pwani ya Kenya, sekta mbalimbali kama vile utalii zikitarajiwa kunawiri. Inatazamiwa pia kuwavutia watu zaidi kutafuta makazi hasa mitaa ya Likoni na kuondoka kisiwani, kwani sasa hawatakuwa wanategemea pakubwa feri kuingia kisiwani. Mradi huo utakapokamilika utamaliza msongamano katika kivuko cha Likoni na vilevile kubadilisha sio taswira ya kaunti ya Mombasa bali hata ukanda mzima wa pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.